Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa wakati mwingine tena tunasema tuko hadhiri na hapa tukiwa katika jiji la Dar es Salaam, nikiwa katika viwanja hivi vya Masjidi ya Kichangani hapa ambako nimekutana na mwamba hapa chuma hichi Fadhilatu Sheikh, na hapa tutapata ukamilifu wa majina yake, kisha atatueleza na yale ambayo atakaendelea kuzungumza na watazamaji ambao wanakutazama. Ndugu yangu Sheikh Habibi, karibu sana. Hii ni Babu Salaam Online TV, na ikiwa kwa mara ya kwanza kabisa tumeingia hapa katika msikiti huu wa Kichangani, tutakwanza tupate ukamilifu wa majina yako, kisha wale ambao wanakutazama unaambia nini, na hasa ikiwa leo ni yaumu Ijumaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa jina naitwa Omar Maulidi Bago, maarufu Omar Bago, ni mmoja wa hudumu katika msikiti huu wa Kichangani, tukifanya kazi na kutumikia maelekezo na majukumu ambayo tumekabidhiwa na shekhe wetu, mlezi wetu, si mwingine bali ni Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, ambaye ndio shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tupo hapa kufanya kazi ambazo ametuma yetu zifanye.
Wapenzi watazamaji ambao wanakutazama kwa wakati huu, na hasa ukiwa umeunguruma kwa hutuba kali sana na tamu, kwamba lipi la kuambia hasa washikamana na kipindi ambacho tuko katika Shawwal?
La kuambia ni yale yale ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kizazi tulichokuwa nacho asilimia kubwa huhesabu Ramadhani ni dunia nyingine na nje ya Ramadhani ni maisha mengine. Lakini kiuhalisia maisha ambayo tumeishi ndani ya Ramadhani ndiyo maisha halisi ya mwanadamu anayopaswa kuishi wakati wote. Kama ndani ya Ramadhani tuliweza kuwa wakarimu pamoja na hali ngumu na uchumi kuwa ni mgumu, lakini maisha yalikuwa mepesi. Kwa nini? Kwa sababu tulimuelekea kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yale yale ndio tunayopaswa kuishi nayo wakati wote. Na ndio maana kwenye hotuba yetu ya leo Mwenyezi Mungu alituafikisha kuyazungumza mambo ambayo yatatusaidia kulidumisha vazi la uchamungu katika maisha yetu. Uchamungu ni vazi. Mwenyewe anasema ndani ya Qur'ani, qad anzalna alaykum libasan warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Kwamba mwanadamu ana mavazi, anaye mavazi ya kumstiri nje kama hivi tumevaa kanzu na vikoi hivi na mengineyo na mapambo mbalimbali tuliokuwa nayo, lakini mbali na hilo liko vazi lilokuwa bora zaidi, nao ni vazi la uchamungu. Kwa hiyo uchamungu ni maisha yote ya mwanadamu tangia kuzaliwa kwake mpaka siku ya mwisho ya kuishi ulimwenguni. Tusifanye uchamungu ni maisha ndani ya Ramadhani tu, kisha nje ya Ramadhani tukaishi tunavyotaka sisi, bali tuyaishi maisha yale yale hata nje ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ndio ukamilifu wa uchamungu wetu na ndio ukamilifu wa maisha yetu. Hayo ndio ambayo Mungu alituafikisha kujifunza katika hotuba ya leo.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mada ambayo ilikuwa mezani leo hapa hasa katika hutuba ya mwamba huyu ambaye akizungumzia hapa hasa uchamungu, kwamba yale maisha yetu ambayo tulikuwa tukiishi ndani ya Ramadhani sasa yaendelee, sikomee tu kwa Ramadhani imemalizika, kwamba kila kitu kimekatika. Hata kama tumeona amezungumzia katika upande kwamba Ramadhani licha na ugumu wake wa maisha, lakini Ramadhani ilikwenda vizuri na watu walitekeleza ibada vizuri kwa kutoa zaka, kutoa sadaka kadhalika. Hili tunakwenda katika kipindi cha Dhulhijja. Wewe kwa mtazamo wako na hasa Waislamu ambao wenye fursa na uwezo, unawaambia nini?
Mwaka una miezi 12. Na katika miezi 12 Mwenyezi Mungu amejalia kila baada ya muda kuna tukio muhimu katika maisha ya mwanadamu ambalo kama atalizingatia na kulifanya vile itakiwavyo, basi atakuwa amejitengenezea nafasi bora kwa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa vituo hivyo, tumemaliza kituo cha Ramadhani, ni kipindi ambacho tulikuwa na tukio muhimu la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mbele yetu tunaelekea katika kipindi cha msimu wa Hija. Kwa jiografia yetu naamini wanaokwenda mwaka huu tayari mipango yao ya safari ishakamilika. Lakini tunao watu ambao wao wanaamini, uwezo wanao, lakini wanaamini kwamba tutakwenda mwakani, tutakwenda mwakani, tutakwenda mwakani. Tumesema leo kwenye khutba, kitu pekee ambacho kina uhakika katika maisha ya mwanadamu ni kifo. Lakini vilivyobaki vyote hatuna uhakika navyo, na ndio maana pia tukikaa tunamwomba Mungu atufanikishie. Lakini hatukai tukamwambia Mungu tufanikishie vifo vyetu. Tunamwomba Mungu mwisho mwema, lakini sio kumwomba Mungu vifo vyetu, kwa sababu tuna uhakika tutakufa. Sasa hii fursa inayokuja ibada ya hija, Waliopata bahati ya kuingia katika hisabu ya mwaka huu, Mwenyezi Mungu awajalie waende salama, watimize yale ambayo wameyakusudia na inavyotakikana, na warejee ili waje kutuneemesha kwa neema watakazokuja nazo.
Neno la mwisho.
Na sisi ambao nafasi tunazo, lakini tunaamini bado siku zipo, tujiandae na tuazimie kwa mwakani.
Neno la mwisho kutokana na kipengele hichi ambacho watu umewaambiwa kwamba wajiandae na wajipambe na sifa njema kama hizi, wale ambao Mungu amewapa nafasi ambao wanaweza kupeleka watu haji, wewe unazungumziaje?
Wafanye tena, wafanye sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat fata'arradhu laha. Mungu ametuwekea vidato katika kila hatua ya maisha ambavyo ndani yake tukivitumia kuna neema kubwa na ufunguo mkubwa wa maisha yetu. Moja ya hayo ni kuwawezesha watu kwa lile ambalo wewe una uwezo wa kuwawezesha. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa kuwapeleka watu wawili watatu, awapeleke, yeye aende na watu pia wapeleke.
Ushakwenda?
Bado.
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 Unawaambia jamaa vipi hapo?
Basi mwenye nafasi ya kutupeleka na atupeleke.
Bwana, niweze kufikia tamati hapa nikiwa katika ardhi hii ya Dar es Salaam, mashallah, tukumsikiza mwamba huyu. Hakika kwamba tumefaidi mambo mengi sana. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.